Hapa ni Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino cha Tanzania SAUT, kampasi ya Mwanza. Kama unavyoona, wanafunzi wanaingia na kutoka wakiendelea na masomo yao, lakini kwa sasa hivi wapo ambao wanaelekea kuhitimu baada ya kumaliza masomo yao. Wapo ambao wamekaa kwa muda wa miaka 3, wengine miaka 4. Sasa kuelekea hao wanaenda kuhitimu, je, hawa wanaobaki wanazungumziaje hatua hiyo?
Walichofundishwa hapa waende nacho, na pia wawe na ile akili, yani wawe na ile speed ya kujiongeza, kwa sababu ya maisha sasa hivi tunahitaji connection, tunahitaji kujiongeza kwa ubunifu zaidi. Wasiishilie hapa walichofundishwa tu, bali wajiongeze zaidi, yeah.
Wajitahidi katika mambo mbalimbali watakayoyafanya, wazidi kulinda taaluma zao kulingana kama umesoma sheria, umesoma education na masuala mbalimbali, uzidi kulinda hekima na nidhamu kulingana na taaluma yao. Lakini pia nawapongeza kwa uvumilivu wao tangu wameingia, wengine wameenda hadi miaka 5. Kiukweli wamepambana kwa nafasi zao. Hakika Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu na kuwalinda yale ambayo wanatamani wayafanye.
Wasimwache Mungu, kwani yeye ndio kila kitu katika maisha yao. Binafsi nafurahi ninavyoona wana graduate na mimi najifunza, naona kwamba mwaka wangu nami utafika nita graduate. Nachojifunza kutoka kwao ni ushirikiano pia. Tulikuwa na kaka zetu ambao walikuwa mwaka wa 4 ambao wanaenda kumaliza, wametusaidia sana kwenye masomo yetu, kwenye taaluma yetu hii ya sheria.
Kwa upande wangu naona ni swala zuri, manake watu wengi tunasoma tunatoka huko, lakini tunakuwa na malengo at least tufike stage fulani ya kufikia ndoto zetu katika taaluma. Kwa hiyo naona kwa upande wao, kwa wale ambao wamejitahidi wamefikia level hii, naona ni jambo zuri ambalo hata mi pia linani influence na mimi kuwa na juhudi na bidii pia kuona kwamba na mimi nafikia hapo ambapo wamefikia na kuendelea zaidi.
Nilichojifunza kwao, cha kwanza ni ushirikiano na kusaidiana katika masomo yetu yenyewe. Kingine nilichojifunza kutoka kwao ni sisi wenyewe tuliobaki sasa hivi ambao tunataka kuelekea kwenye final. Tumejifunza kuwa tunatakiwa tusolve matatizo yetu kabla ya siku ya mwisho ya graduation zetu. Mfano sasa hivi kuna watu wanahangaikia kusolve matatizo yao ya zamani ambao hawajasolvika, walienda nyumbani wakitegemea watagraduate na hadi sasa hivi hawajasolve matatizo yao. Kwa hiyo nimejifunza kusolve matatizo kabla ya kusubiri graduation.
Nachowaasa ni ile elimu walioipata hapa chuoni kwetu waweze kwenda kui-apply wanapokwenda huko katika mitaani. Na kitu kingine ni kuwaasa kujituma kwa bidii, kwa maana maisha ni changamoto, na wajue jinsi gani wanaweza kuziepuka hizo changamoto kwa waliojifunza.
Nilichojifunza kwa wahitimu ambao wanaenda kugraduate katika mahafali ya 27 ya Chuo cha Mtakatifu Agostino tawi la Mwanza ni kikubwa zaidi ni nidhamu, kuheshimu watu wote katika jamii wanapokuwa wanaenda katika maeneo yao ya kazi. Kitu kingine waonyeshe ushirikiano.
Siku ya Jumamosi, Novemba 21 mwaka 2024, wahitimu hao ambao wamemaliza ngazi mbalimbali za masomo ikiwemo shahada, uzamili na uzamivu, wataenda kutunukiwa kile kitu ambacho wamekipambania kwa miaka 3, wengine 4 katika uwanja wa Raila Odinga chuoni hapo. Michael Ntakandi, SAUT Digital.